Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hapo jana, alikumbatiwa kwa mioyo mikunjufu kutoka kwa familia yake. Mara ya mwisho walionana ni zaidi ya miongo 4 iliyopita. James Mugweru, jamaa kutoka kaunti ya Nakuru, alirejea humu nchini hapo jana baada ya kuwa Marekani tangu mwaka 1957 akiwa na umri wa miaka 27. Nyumbani kwao katika eneo la Mwariki, kaunti ya Nakuru, wimbo wa sifa uliremba anga kumkaribisha mwana mpotevu. Mapochopocho ya kila aina yaliandaliwa kwa heshima ya Mugweru. Mugweru alituelezea kuhusu maisha yake ughaibuni.
I have done a lot of things, even drivers, commercial driver, I have that license.
I saw him back 1973, and from that time, I have never seen him again.
Na wakati huo nilikuwa na watoto watatu na sasa mimi ni mzee.
I have three children, a girl and two boys. For the grandchildren, you never know. If you are not with them for a year or 2 years, you never know how many you have.
Hata watoto walikuwa wakituuliza baba yao, tunawaambia wako na baba ako Amerika.
Kwa sasa Mugweru anajiandaa kukabiliana na maisha ya humu nchini. Dan Kaburu, K24, Wikendi.